Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatambua kwa dhati kabisa nia ya serikali ya kulinda viwanda vya ndani kwa ajili ya kuraise kazi za mashambani. Lakini hivi sasa kumekuwepo na tatizo kubwa ambapo mafuta ya chakula yamepanda bei kwa asilimia 15 mpaka asilimia 30. Na wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna meli mbili ziko bandarini zimezuiwa kushusha mafuta kwa sababu ya confusion ya kodi, ambapo TRA wanademandi asilimia 25 ya kodi kutoka kwenye crude oil, wakati bunge hili tukufu lilipitisha asilimia 10. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na nia hiyo njema ya dhati kabisa ya kulinda viwanda vya ndani, ni kwa nini sasa serikali isiweke mkakati ambayo itakuwa ni procedures kwamba japo sasa hatuwezi kuwa na mahitaji ya kutosha ya mafuta kwa local industries zilizopo, kwa nini serikali sasa isiendelee kuona kwamba importation ya mafuta sasa ni muhimu sana, especially sasa ambako mafuta yanaonekana kuleta mfumuko mkubwa wa bei?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini kama ifuatavyo. Ni kweli tunatambua kwamba liko tatizo la uingiaji wa mafuta na mfumo wa ulipaji kodi linalopelekea hata hizo meli mbili ulizosema kubaki huko bandarini, na hili lilikuwa na utaratibu wa kufuatilia mwenendo wa uingizaji wa mafuta ya kula nchini, kwa sababu ili kulinda viwanda vya ndani tulikubaliana mafuta yanayoingia hapa nchini tuweze kuyatoza kodi kwa kiwango ambacho bunge pia ilishawahi kuridhia. Na kilichotokea, baadhi ya wafanyabiashara wachache sana ambao si waaminifu wamekuwa wakileta mafuta na kuzungumza kwamba haya mafuta ghafi, na kuna mafuta ghafi na mafuta safi. Sasa mafuta ghafi na safi, kila aina ya mafuta ina gharama yake ya kulipia kodi. Mafuta ghafi ni 10%, safi ni yale 25. Kwa hiyo no, au tofauti kinyume chake. Kwa hiyo tumeunda timu inafanya ufuatiliaji wa karibu, lakini kwa sababu ya kodi na waziri wa fedha naye kesho kutwa Jumamosi wanakutana Uganda, Arusha, kukutana na mawaziri wa fedha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kodi zetu ziwe za pamoja zaidi, tunapoweza kutoza bidhaa hizi ziwe za pamoja. Kwa hiyo nina matumaini jambo hili litakwisha katika kipindi kifupi kijacho, na baada ya hapa sasa nitawasiliana na mamlaka hizo kujua mwenendo uliofikiwa kufikia leo hii mchana, ili tuweze kutanzua tatizo hili, tusije tukapandisha mafuta ya ndani ya kula kwa gharama ya juu, kwa sababu pia tunaamini kwamba bado uzalishaji wa mbegu nchini sasa ndio tumeanza kuwekea nguvu, lakini hatujafikia kiwango. Kwa hiyo lazima tupate pia mafuta ya nje. Kwa hiyo tutafanya harmonization ya viwango hivi, lakini na kutambua ni aina gani ya mafuta yanaingia na kodi stahiki lazima ilipwe. Kwa hilo Mheshimiwa, bado tutaendelea kufuatilia baada ya kipindi hiki cha bunge mchana asubuhi hii, ili tujue position ikoje, na nitakupa mrejesho wa hatua sahihi tulioifikia. Asante sana.